Taarifa lazima tuweke sawa, ieleweke. Simba alitoa taarifa ya kwamba inatakiwa ifanyike uchunguzi, alafu watu waliohusika na vurugu wawajibishwe ili mchezo uweze kupigwa.
Kuchezwa.
Ulitajwa uchunguzi, hukumu ambayo ni watu kuwajibishwa. Next ni mchezo kupigwa. You understand?
Yep.
Yanga hakuwa na shaka na hilo, na ndio maana moja kati ya vitu ukiachana na madai ya alama kwa CAS, aliomba request for a stay kwamba mchezo usipangiwe tarehe mpaka turudi kwenye swala la msingi. Umeelewa? Ambapo mojawapo ni swala la nini? La uchunguzi. Sasa basi ndio maana Ali jana akasema kwamba kuna mtu ambaye alipiga simu ili milango isifanyaje? Isifunguliwe. Sasa kama Ali anazungumza hicho kitu, maanake ipo kama ipo kwenye ripoti, kwa nini hatuweki wazi? Na hapo hapo wakati Simba naomba ripoti kwamba hatocheza bila ripoti, bodi na TFF wakatangaza tarehe ya mchezo kwamba itapigwa Juni 10 na ngapi? 15.
15.
Simba akaipokea tarehe, akachagiza watu wakate tiketi, watu waende uwanjani. Ripoti haikutajwa, watu kuwajibishwa haikusemwa, wakati bodi tu ametangaza ile tarehe. Leo asubuhi ndo siku ambayo Simba anakuja na swala la nini? La ripoti ile na watu wawajibishwe, alafu hapo hapo anazungumzia mchezo.
Kuhitaji ripoti
Ndio maana tukarudi mwanzo tukasema, je, vipi kama Simba anahitaji tarehe 15 mchezo upigwe, lakini ripoti bado haijatoka? Je, ameshajiridhisha? Mwanzo alisema anahitaji uchunguzi ukamilishwe, ripoti itolewe na watu wawajibishwe. Je, anakula matapishi yake kwamba hana shida na ripoti, hana shida na uchunguzi, hana shida na watu kuwajibishwa? Kama unataka mechi tarehe 15, mpaka dakika hii bodi haijatoa ripoti, watu hawajawajibishwa. Sasa Simba iliyotoa taarifa kwa mashabiki na wanachama, maana yake ilitakiwa kupush kwamba jamani, mmetangaza tarehe, lakini no, no, no. Kuna vitu sisi tulikuwa na mahitaji yetu ambayo ilikuwa ni ripoti na uchunguzi na watu kufanyaje, kuwajibishwa.
ya uchunguzi.
Sasa tarehe imetangazwa, nani kawajibishwa na kipi tumekichunguza? Kwa sababu vitu vinaenda master kwa kufunikwa funikwa. Yani vitu vinaenda tu, yani ni kama vinarukwa, yani ni kama tunachezeshwa
Kuna hatua za msingi
Labda wao ndo wanatii mamlaka.
chezeshwa tu, yani tunachezeshwa chezeshwa tu
Labda wao ndo wanatii mamlaka ndo kama huko.
Eh?
kwamba
kwamba kukubaliana tuna kila kitu.
Labda wao wanatii, Simba wanatii mamlaka. According to Rage.
yani
Kutii mamlaka ndo huku sasa.
So wakubali kucheza. Mambo mengine yashughulikiwe, ni kutii mamlaka.
kwa kifupi mimi kusema ukweli, kitu ambacho kilicho wazi, Simba leo amegusa hiyo issue ya ripoti ya uchunguzi.
Nimekuuliza kwa sababu bwana, hii ndio tafsiri halisi ya maendeleo hayana chama.
Simba anaulizia hilo. Young Africans anahitaji ripoti ya uchunguzi, na mimi ninachokuambia ziko taasisi nyingine ambazo ziliathirika na kutochezwa kwa ile mechi ya tarehe 8.
Yes.
Hata wao mimi naamini wanaihitaji hiyo ripoti. Inawezekana hawajafikiria tu kuamua kuzungumza, lakini naamini kutokana na
Nao pengine wanatii.
inawezekana wao wanatii mamlaka, lakini na wao pia kutokana na athari mbalimbali, kwa sababu hapa tumewazungumza sponsors ambao ni wadau wakubwa kwenye mpira wetu, na wao maana yake kuna namna wameathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu imagine kwa mfano mtu ambaye ana haki ya kuonesha hizi game za ligi kuu, alishaandaa kila kitu, wapo wateja wake walilipia vingamuzi kwa ajili ya mechi, maana yake na yeye mwisho wa siku anatarajia kupata ripoti
Wanatii mamlaka. Heshimu mamlaka.
Wapo wabandaumiza waliochukua viingilio tayari.
iliyosababisha kwa hiyo swala la kundi linalosubiri hii ripoti ya uchunguzi ni kundi kubwa sana, na mimi ninachoamini bodi ya ligi wao wanatambua hilo kwamba hii ripoti inasubiriwa na watu wengi sana, ili kila mmoja afungue nafsi, akunjue nafsi, aone kwamba bwana kilichotokea kweli kilikuwa ni kitu ambacho hakikuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya hivi ambavyo imetokea, lakini hakuna majibu yoyote kwenye hili.
Akunjue nafsi.
Awamu ya kwanza jambo limefichwa fichwa, taarifa ya pili ya bodi ya ligi inakuja, unapewa ratiba ya tarehe 15. Kwa hiyo kuna namna, kusema ukweli, kwa akili tu ya kawaida bado unaendelea kuwaelewa kabisa Young Africans nini ambacho wanajaribu kukidai kwenye
Okay. Okay, kuna namna Master Farahani na Njenge Kuna namna kwa hivi sasa kwa namna yani kwa picha ya kawaida, kuna namna Simba na Yanga ni kama wanaanza kuzungumza lugha moja kwa kudai ripoti.
Amna, sio lugha moja, kila mtu thamini yake bana.
Msikize legend.
Hawazungumzi.
Wanazungumza lugha kama Yanga walidai ripoti
Msikize legend. Kampista,
No, no, no.
ya uchunguzi, leo Simba wameibuka kudai ripoti.
Kampista. Kampista, Kampista. Msikilize legend.
Wanazungumza lugha moja ila
Hawazungumzi lugha moja pale, lugha gongana.
Mko wake Njenge.
Pale lugha gongana, hawazungumzi lugha moja. Na ukiangalia katika hili la mchezo huu wa dabi ya tarehe 15, kuna mmoja inaonekana kama atakwenda kunufaika. Kuna mmoja atakuwa mnufaika, mwingine mtakuwa muathirika katika hawa wawili wa Simba na Yanga. Mchezo ukichezwa, kwa mfano mchezo hujachezwa, mnufaika wa moja kwa moja atakuwa Simba kwa sababu zile alama tatu zitakwenda kwake. Pamoja Ali amepiga mkwara kwamba thubutu, hamna atakayegusa hizo pointi. Lakini kwa mujibu tukifuata hii kanuni, pointi Simba anapata pointi, kwa hiyo ndio atakuwa mnufaika. Lakini wakicheza hapo itategemea nani kapata matokeo yaliyo bora, ndio atakuwa mnufaika. Lakini mimi ninachoona wazungumzi lugha moja kwa sababu lugha ya Yanga ni kwamba wao hawachezi na hawatoingiza timu tarehe 15. Simba pamoja na mambo mengine mengi aliyoandika katika taarifa kwa umma ya leo alfajiri ya asubuhi, watu wakaujaze uwanja, nafasi ukatoa kwamba pamoja na mechi anaitaka watu wakajaze uwanja.
Yani mechi yeye anaitaka.
Kwa hiyo lugha moja wanasema kwa sababu uchunguzi. Simba wao ndio wanaweza kutoa hii kauli, wanataka uchunguzi, wale wahuni wote washughulikiwe, na ndipo watacheza. Wanasema sio mchezo huo tu, ligi yenyewe walisema kwa ujumla, according to mzee wetu Magori.
Sahi.
Lakini over suddenly hiyo wamepoteza hiyo, wanaona kwamba wengine kwa kuwa wamesusia wao wanufaike. Kwa hiyo mimi ninachoona, wengine wanafuata, wanaita wanadai haki. Yanga wenyewe wanasema wanadai haki, waonekane haki imetendeka. Wao wapo tayari kucheza kwa mchezo kama haki itatendeka, wakiona kabisa yes, hiki kilichofanywa ndio tunachohitaji. Na Mheshimiwa Rage amesema kwamba mfano FIFA, CAF ukifanya hivyo watakunyoa mapema tu. Wakati mwingine kama umewahi kufuatilia kesi mahakamani, utaona washtakiwa wanasema hatuna imani na hakimu fulani. Wao wanalalamika, wanaleta mapendekezo kwamba sisi hatuna imani na hakimu anayesimamia kesi kwa sababu hizi na hizi. Na wakati mwingine hakimu anabadilishwa.
Okay.
Umeelewa? Wanabadilishwa hakimu, wakati mwingine wanabadilishwa hakimu, kesi inaunguruma, mwenye kupata anapata chake.
Sawa.
Na katika hili kama Yanga wanaona wapo right kwa hiko wanachokifanya,
Sawa, lakini
Waendelee kusimamia msimamo wao.
wasimamie hilo. Wasimamie hilo kwa sababu mwisho wa siku watu tutaangalia kanuni zinasemaje, taratibu zinasemaje. Kwa huyu msimamia kanuni, kama yeye alikuwa sahihi katika kanuni, si ndio inabidi ndo asimamie lakini akiona hayupo sahihi, ndio maana anayumba, ndio maana hata hivi vikao ndio wanawaita wao wabembeleze, jamani badilisheni msimamo, wacheze, wafanye nini, kwa sababu wanajua kabisa kuna mambo yalikiukwa huku nyuma. Kama hakuwa na kuikwaje wote wa mambo, nadhani hata TFF, I mean bodi ya ligi wasingewaita Yanga mezani, waite majibu madogo kusudi swala liishe.
Okay.
Lakini
Sawa.
lakini leo
kuna shida.
Na Mjenge, mimi binafsi kama nimemwelewa vizuri, Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi,
Chairman wa bodi.
chairman wa bodi ya ligi. Unajua ukiliangalia sakata lilivyo, hata siku ya kwanza anafanya press ya kwanza akaanza kuzungumzia tukio la Yanga, Yanga ingetokea wangeweza kushuka daraja, wangetaka kufanyaje, sijui umeelewa vizuri eh? Lakini kwenye hili hapa tumefika hapa kwanza lazima tuweke sawa, na si kwamba Yanga ni wasafi sana, sijui umeelewa eh? Si kwamba Simba wenyewe ni wasafi sana, si kwamba TFF ni wasafi sana, sio kwamba bodi ya ligi ni wasafi sana. Mpira duniani haujawahi kuwa clean 100%, sio umeelewa eh? Yaani hao wote wanajuana, walishaleana, walishasameheana, sio umeelewa?
Wameishi sana hao.
Walishabebana, sio umeelewa? Sasa basi ulivyo hapa tumefika ni matokeo ya ushikaji ya kwa bana, tunajuana na mtu fulani, huyu tunamjua, huyu tunamjua, yule anaweza kafanya hivi, huyu anamudu yule, anamudu yule. Kinachofanyika na Yanga hivi sasa ni kuzika ile mbegu ya kujuana, sio umeelewa vizuri? Kwa sababu sasa hivi hapa hawatazamani usoni, hakuna ambaye anamtazama mwenzake usoni, hakuna mpaka kilichopo sasa hivi.
Usoni.
Sasa hii ni rebirth, yani tunaenda mpira wa Tanzania unaenda kuzaliwa upya, yani itabaki kuwa heshima kwa Yanga bila kujali Kama Yanga atakatwa alama, hatokatwa alama, watu watafungiwa, lakini itabaki kuwa heshima kwamba 2025, msimu wa 2024-2025 ndio rasmi.
Upya. Matokeo yake
Yaani mimi binafsi kama TFF na bodi ya ligi watasema Juni 15 mchezo upigwe, Simba waende uwanjani na wapewe alama na magoli matatu. Sio umeelewa vizuri? Na Yanga akakatwa alama, Simba atakuwa ameshinda na Yanga atakuwa ameshinda. Sio umeelewa? Mimi binafsi kwa mtazamo wangu, Yanga anachokipigania, yani kuliko kwenda uwanjani na kushinda, sio umeelewa?
kwa mtazamo wako
Ni sahihi kubaki na kukatwa alama kwa sababu unasimamia unachokiamini. Hivyo ndivyo ambavyo taasisi yoyote duniani, haipaswi kuwa na misimamo miwili. Msimamo ni mmoja.
Ni moja.
Na baada ya hapa naamini ushikaji ule wa wadau wa mpira, yani kwa maana ya TFF na hizi vilabu, sio bodi ya ligi, utakufa.
Okay.
Lakini tusimamie sana hoja za Yanga bila kujali nani amezitoa. Bodi ya ligi huru isimame yenyewe kama legal entity. Ni kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho Kampista, si Yanga, si watu wa Yanga tu wakipiganie.
Okay.
Klabu zenyewe, wadau sisi, sijui umeelewa, wana familia ya mpira. Yote tunapofika hapa kwa sababu maelekezo ni mengi, bodi haijasimama yenyewe. Sasa basi bodi ya ligi kusimama kuwa huru ni hoja sahihi ambayo inapaswa kupiganiwa, na kama kuna watu